Media, ikiwa leo ni Jumatano ya Aprili 23 mwaka ni 2025, siku tulivu kabisa, na kama kawaida tumeendelea na ziara yetu tangu asubuhi. Tunapita maeneo mbalimbali kuzungumza na wadau wa michezo ambao kila siku tumekuwa tukizungumza nao, na muda huu sasa hivi nimekutana na mzee wangu, Mzee George, mwanachama kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwema mzee wangu?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu tuko salama.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya siku nyingi.
Salama. Muda mrefu hatujaonana mzee George.
Hatujaonana, ndo kila siku nasema majukumu ya kazi wakati mwingine yanatubana. Kwa hiyo tunatimiza wajibu, ukipata nafasi tunakutana, tunaongea mambo ya burudani ya michezo.
Ni takriban wiki ya tatu hii kijiwe chetu cha pale gerezani Kahawa Club hatujatembelea.
Pale napo panachangia hali ya mvua kwa sababu inakuwa sasa sasa inabidi tupige wima kwa sababu unakuta vitu vinaingiliana, huwezi kwenda kuloa kwa ajili ya nani.
Mashehe wanakula wima sasa hivi.
Kwa hiyo kama hivi mnavyotembelea ofisini kidogo, na sisi tunatoa maoni yetu, tunatoa mawazo yetu.
Ndani ya wiki tatu hizi mzee George, kuna mengi yametokea. Young Africans amecheza mechi zake mpaka sasa hivi ana alama zake 70, anaongoza ligi, magoli ya kutosha. Simba Sports Club naye ametinga katika hatua nusu fainali baada ya kumtoa Al Masry, lakini katika ameshapiga mguu mmoja mbele wa kwenda fainali baada ya kushinda mechi yake dhidi ya Stellenbosch pale Amani Complex siku ya Jumapili. Mzee George, tuanze na yapi kwanza? Maana kwa kuanzia hapa sifahamu wewe.
Labda wewe chagua, kwa sababu kama mimi nafikiri labda tuanze kwa Simba. Niseme kitu kimoja kwanza kwa kifupi, kama mwanasports nawapongeza Simba, wamefanya kazi nzuri kwa sababu yale matokeo waliyopata nyumbani dhidi ya Al Masry, dhidi ya Stellenbosch, yale ni matokeo mazuri kwa kweli, lazima tuwapongeze, japokuwa mechi ya mwisho ushindi ndio umepatikana mwembamba na wa Simba walideserve kupata hata magoli matatu au mawili, lakini all in all Simba wakapata goli moja, lakini lile limewafanya mguu mmoja uwe ndani kwenda kucheza fainali.
Lakini nirudi nyuma kidogo. Mzee George, mara mwisho wakati tunakuja kuzungumza na wewe ilikuwa ni Simba kabla ya kucheza na Al Masry. Baada ya kufungwa kule Misri goli 2 zile kwa 0, tulizungumza na wewe, ulionekana kuikatia tamaa Simba, japo uliipa nafasi asilimia chache kabisa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini hatimaye waliweza kushinda Dar es Salaam kwa mikojo ya penalty wakaweza kusonga mbele.
Kweli niliwakataa tamaa Simba kwa sababu kwanza sisi imejengeka kwamba Waarabu ni wanaume sana. Sasa timu kama Simba ilienda ikapigwa kule goli mbili tena bila, kwa akili ya kawaida hata wana Simba wenyewe baadhi yao walikata tamaa, walipata kidogo wasiwasi. Na nilitoa option nikasema hivi, kama kocha atamtoa Ateba akamchezesha Mukwala kwenye hizi mechi, Simba wanaweza wakapata ushindi na wanaweza wakafanya vizuri. Kocha mimi nilimlaumu sana kocha, alipanga kikosi ambacho kwa kweli hakikuleta nani matokeo mazuri. Na umeona katika mechi zote Simba amefuzu hizi, Ateba anzi, na umeona Mukwala anavyofanya, umeona performance ya Simba kule mbele, japokuwa ndio wanapambana, lakini ndio pambanaji wenyewe kwenye mashindano makubwa, lazima mpambane kwa staili ile. Kwa hiyo kile mabadiliko yale nafikiri kocha aliyafanyia kazi. Aliweka wachezaji wazuri na walimpa matumaini na wametoa matokeo mazuri. Kwa hiyo wakati mwingine timu inakukatisha tamaa. Ukiona vile unajua hapa sasa hii timu inaweza kwenda kupotea. Na Simba ndio mwakilishi pekee alibaki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa tulivyoona vile kapigwa goli mbili tukasema huyu ataishia mwaka robo, biashara imeisha. Kweli ndio wakatia tamaa. Lakini kama wamefanya vizuri, wame nani, lazima tuwapongeze kusema wamefanya vizuri na tunahitaji wasonge mbele kama hii hatua waliofika. Mimi nasema 85% Simba wameshaingia nani finali.
Lakini wakati mzee George sasa hivi unaipa Simba asilimia 85 kuweza kutinga hatua ya fainali. Lakini mechi ya pili inapigwa pale Durban katika uwanja wa Moses Mabhida siku ya Jumapili. Mechi baadhi ya mashabiki wanaonekana kukata tamaa baada ya ushindi mwembamba walioupata hapa Tanzania katika uwanja wa Amani Complex. Wewe kwa nini unatoa asilimia 80 wakati baadhi ya mashabiki wenyewe wa Simba wamekata tamaa? Maana goli moja tu wanasema kule Afrika Kusini unaweza ukawaka moto.
Kwani wale waliocheza watabadilika? Si wale wale tu. Na ukiona mpira waliocheza Simba hapa, mimi niseme kusema ukweli, Simba walicheza mpira mzuri sana. Hii mechi hapa Tanzania na wale wa South Africa, Simba walicheza mpira mzuri, sio siri, na waliutawala mpira vizuri. Kama wao ndio ilikuwa janja yao, kwa sababu wale walikuja kulinda ili watoke drone ili mechi wakaimalize kule. Lakini kama wana cha ziada kikubwa hapo, kinaweza kubadilisha matokeo, siwezi kupinga. Lakini kwa 85% Kwa nini naipa Simba? Kwa sababu Simba naye inaweza ikaenda kule naye ikaenda kujilinda, wasihakikishe wale wapate goli. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi ndio maana nawapa asilimia nzuri Simba, wanaweza wakadeserve mechi nzuri na wakashinda vizuri. Lakini hao wanaokatia Simba tamaa, ambaye timu imeitoa El Masry, wamekuja mechi ya Tanzania nyumbani, wao jamaa wamewapiga msauzi, unaikatiaje timu ya namna tamaa? Ni kuwapa moyo wachezaji. Wewe ukisema mnaikatia tamaa, na wachezaji watavunjika moyo. Sio swala ushindi mwembamba, mashindano ya kimataifa, hata ushindi sisi Yanga tulishindwa kuwafunga wale hata kigoli kimoja hapo. Tulitolewa. Je, tungepata tungekuwa wapi? Tungekuwa mbali. Sasa hili goli moja sio la mchezo, lazima sio la kulidharau, ni kushukuru na kulipongeza.
Sio la kulidharau.
Wakienda kule mfano wakatoka drone bila bila, nani anavuka? Sasa utalisemaje goli moja baya?
Lakini Jean Charles Ahoua amekuwa midomoni mwa watu, hasa mashabiki wa Simba kwa kukosa kwake magoli. Wengi wamekuwa wakimsema vibaya. Kwako wewe, Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa aina gani?
Kwanza mimi nasema yule Ahoua ndo mkombozi wa Simba pamoja na Mpanzu pale mbele. Wale watoto wanajitahidi, lakini wanavyofanya vile mpaka wanakosa, unajua ile ni tension. Wewe uliokuwa nje ya uwanja unaona pale ni kazi rahisi. Unaweza ukaona pale kakosa, lakini hujui alitumia nguvu gani mpaka kufikia ule mpira na kupiga ukatoka nje. Ahoua ni mchezaji mzuri, wala Simba wasijidanganye kusema hafai, sijui afanye nini. Mimi yule namtendea 100%. Mistake zile za kichezaji ni za kawaida tu. Hata Yanga wapo wachezaji wanakosa, kina Dube amekosa mara ngapi? Leo Dube tunamhesabu mchezaji ana magoli mengi. Mzize mpaka timu ya taifa alikosa magoli mangapi? Lakini leo Mzize ndio top scorer kwa sasa hivi. Kwa hiyo hizo ni zile mistake za kimpira. Kama sisi tunavyokuwa makazini humo tunaushika kalamu, kuna mistake zetu za kiutendaji wakati ule tunakosea. Na wachezaji vile vile hawezi wakoa kila mpira basi yeye akipiga goli, kila mpira akipiga goli. Hiyo aliweza Pele ambaye ndio mfalme wa soka duniani na kina Maradona. Hawa vijana wetu hawa tuwatie moyo, tusimwandaleti sana Ahoua kwamba Simba wanamsema wenyewe wanamsema, sio sawa. Ule ni mpira, anaweza akaenda kule afu akawapiga wale goli tatu mfululizo.
Mzee George, leo unamtetea Jean Charles Ahoua?
Namtetea kwa sababu gani? Ahoua ni mchezaji mzuri.
Au unawacheka kimya kimya watani zako?
Siwacheki. Kuwacheka siwezi kuwacheka. Yaani Ahoua ni mchezaji mzuri, hiyo tusikatae. Yule mtoto anapiga zile shot on target zile, anapiga zile mipira ya
Faulu
foul zile, anapiga vizuri. Sasa unajua mimi sipendi ule unazi, tuna utani wetu wa jadi wa Simba na Yanga ambao tunataniana, haina shida. Lakini ukija kwenye uhalisia ukweli, mfano pale Simba leo nilikuwa naona kwenye clip fulani watu wanamtaja Chama, wanasema angekuwa Chama pale ingekuwa. Ni kweli
Ingekuwa Chama Simba ingeshinda magoli matatu manne.
ni level kubwa, ni level kubwa. Ni level kubwa, na mpaka leo Simba wanamlilia Chama wao, wanamtaka Chama wao.
Ambaye mna nyinyi Young Africans.
Tunaye nyinyi. Na juzi katoa kwenye mitandao akasema bado nipo sana Yanga. Sasa vitu kama vile watu wanafananisha, au ana staili yake ya kucheza, Chama ana staili yake ya kucheza, Pacome ana staili yake ya kucheza, hata Maradona alikuwa na staili yake ya kucheza, Aziz ana staili yake ya kucheza.
Aziz Ki
Kwa hiyo hivyo vitu, Aziz mara ya mwisho ndio alikuwa mfungaji bora, magoli mengi. Angalia mbona sasa hivi ana goli 4 sio 5. Sasa huo ni mpira, yani ni mpira ndio ulivyo. Sio kwamba akikosea, mbona goli la kwanza si alishinda nani, alifunga nani?
Faulu alipiga yeye.
Si alishinda yeye? Alipiga yeye. Sasa mbona pale tusimsifie? Tunakuja kumlaumu kwenye makosa. Huo ndio ujinga, unataka tumtie moyo ili akienda kule yale makosa arekebishe. Na kocha Fadlu mimi nafikiri afikiri mawazo yao na Simba kusema yeye angalii huko, yeye anaangalia matokeo na amejitahidi hiyo timu kuifikisha mahali. Sasa ukimwambia asicheze, sijui amweke nani, sijui nani, alafu what next?
Mzee George, ni kweli Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha Simba ameingia dirisha dogo, lakini ameweza kuongeza chachu ya ushindani ndani ya kikosi cha Simba.
Ameongeza kwa sababu na unajua uzuri wa yule bwana Mpanzu, akifika maeneo yale ya 18 akipiga mashuti yake yanaenda yanalenga nani, yanalenga goli. Sasa mchezaji kama huyo ni mzuri. Yaani mashuti yake yanalenga goli, yani yale shot on target, shot off target, yanakwenda. Kwa hiyo mimi ameongeza kwa sababu hata akikamata mpira akiwa na move naye lazima afike panapo stahili kupiga. Kwa hiyo hilo mimi nampongeza sana yule bwana. Amejitahidi sana na ameongeza chachu kubwa sana na amefanya mambo makubwa. Mimi nafikiri ni mchezaji kusema kweli ni mzuri, amewasaidia Simba kwa sababu bila yule nani Mpanzu pale Simba ingekuwa shida. Ingekuwa shida.
Hali ilikuwa ngumu kweli.
Hali ingekuwa ngumu sana. Lakini
Kuna uwezekano Simba isingetoboa mpaka sasa hivi katika hatua ya nusu finali.
ana mchango mkubwa sana. Ana mchango mkubwa sana yule jamaa kwenye timu yao. Kwa hiyo mimi namuona ni kijana ambaye Kwa kweli ni mzuri, tofauti na vile mwanzoni watu walivyomsema, tulikuwa tunamfikiria nini na nini. Ana goli nyingi hata kwenye ligi, lakini unaona tu mikimbio yake, movement zake, uhitaji wake, timu mechi anavyozitaka, upambanaji, ndio inavyotakiwa namna ile, kama wanavyofanya kina Mzize, kina Pacome, wanaitaka mechi wanapambana. Basi ndio mambo kama hayo.
Baadhi ya watu wamekuwa wakimfananisha na mchezaji mwenzie ambaye mnaye nyinyi sasa hivi Dar es Salaam Africans, Jonathan Ikangalombo ambaye alikuwa akicheza naye AS Vita. Wengine wakisema Jonas Ikangalombo ni bora zaidi ya Mpanzu, lakini wengine wakisema Mpanzu ni bora kuliko Ikangalombo. Kwako wewe MZEE GEORGE, maoni haya unayonaje?
Mimi nimemwona Ikangalombo wakati anachezea AS Vita. Alikuwa mchezaji mzuri sana. Lakini alivyokuwa na yule nani Mpanzu alikuwa anakaa benchi. Yule bwana ndo alikuwa anaanza, alikuwa mchezaji mzuri sana. Na mpaka leo naamini bado mchezaji mzuri. Lakini hizi timu zetu, kwa mfano kama Yanga, nikizungumzia timu yangu. Yanga wana mfumo wao wa uchezaji. Na ndio maana unaona yule alivyofika tu, yule wa kwanza kucheza alikaa sana benchi. Kwa sababu alikuwa bado hajaingia kwenye program, kwenye mfumo. Na kilichokosti yule amekutana na makocha wawili tofauti. Alikuja yule nani wiki akamweka, anamuingiza kwenye mfumo ya kuingia, akaondoka. Akaja huyu. Huyu kidogo ndo kaanza kumuingiza ingiza, na unaona pasi zake nini anapokwenda nini na nini. Kwa hiyo yule bado hajapata wakati mzuri kuingia kwenye mfumo. Yanga wana uchezaji wao, ukiuona unaona kabisa, na yule anaelekea, ana mbio, anapeleka mashambulizi, yani mipira yake inalenga goli nini na nini, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yule bado hajapata wakati mzuri wa kutulia. Akishaingia kwenye mfumo mzuri kule mbele, yule mbona balaa, moto moto utawaka.
Moto utawaka.
Na yule sisi tumtarajie mwakani.
Sio msimu huu.
Msimu huu ngoja amalizie malizie nini na nini, kwa sababu alivyokuja alikaa sana mpaka vibali si vikaja, afu baadaye ikawa si kuingia kwenye mfumo nini na nini. Na Yanga hawakurupuki, ukija mchezaji kwanza hawakupeleki haraka haraka mpaka uingie kwenye mfumo. Enzi ya Gamondi unakumbuka, enzi ya Nabi unakumbuka. Yani ndio hivyo, tumebahatika kupata makocha wanne watano mfululizo wenye mfumo, wanasema kuna mfumo wanaofundishwa unaendana na Yanga Afrika.
Unaendana na Young Africans.
Yani Yanga sisi tuna mfumo wetu wa kucheza. Huwezi ukaingia tu, hata angekuja nani Ronaldo pale, hata angeambiwa bwana subiri kwanza, mfumo wetu huu uingie kwenye mfumo huu.
Hata Messi au Ronaldo.
Ndio tunavyokwenda. Angalia kina Pacome, angalia kina Chama, angalia kina nani, angalia Mpumelelo, walikuwa wanamcheka Mpumelelo Dube, walikuwa wanamcheka Mzize sijui nini nani.
Wewe Messi tulia, press Mpumelelo Dube aanze.
Hebu angalia sasa hivi performance yao na magoli wanaopiga. Kwa hiyo ni yani tunaonya watu kwa magoli mengi.
MZEE GEORGE, tuendelee kusalia hapo hapo kwa watani zenu ya Simba Sports Club. Na kabla ya kucheza mechi dhidi ya Stellenbosch, wao walikuwa na furaha kubwa baada ya kusaini mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 38 milioni 120 na laki 4 na kampuni ya Jayrutty Investment Limited, Tanzania Limited. Mkataba huu uliusikia, lakini tulimsikia pia CEO wa Jayrutty akitoa yale mambo yake 10 ambayo wataifanyia Simba Sports Club katika mkataba huo. Wewe ni mwanasheria MZEE GEORGE, na yale mambo umeyasikia, ikiwemo kujenga uwanja, kusajili mchezaji mmoja, sijui mambo mengi yametajwa pale. Basi la aina Iriza, kusaidia timu ya vijana milioni 10, milioni 100 kila msimu, lakini pia kutoa milioni 100 kwenye matamasha ya Simba Day, sijui nini, vingi vimezungumzwa. Kwako mkataba huu unauonaje kama mwanasheria mzee?
Kwa sababu ngoja nikwambie, kama yule mwekezaji yuko serious na kweli ameankaa, ametafakari, amejiona na uwezo wa kufanya yale, ni mambo mazuri. Ndio mpira wetu unakuwa. Yaani ndio wawekezaji. Hawa wawekezaji ndio wanatakiwa. Kwa sababu wawekezaji wetu wa Tanzania hapa wakishajitokeza akifanya mambo mazuri tunaishia kuwatukana tu. Mo amefanya makubwa, tuliishia kumtukana pamoja na makubwa yote. Yanga pale walishapita wawekezaji wengi na Gulamali, hawa kina nani, sijasikia kama GSM ametukana. Ndio mwekezaji ambaye nimemuona sasa hivi amekaa bila kupata kashfa yote ya matusi. Anatukana na watani tu kwamba anaonga, anafanya yeye maneno mengi mabovu mabovu. Haya, lakini unakuta kina Gulamali walikaa, kina Mengi, Watanzania wenzetu pale kuja kina Manji walitoka na mikoto. Sasa ubaya wa timu za Simba na Yanga, unaweza ukaja na nguvu kubwa na mipango mizuri kuisaidia hiyo timu, lakini kuna watu wenye Simba yao wanaotaka 10% asifanikiwe. Na ukiangalia yule ni Mswahili. Unaona? Kuna watu wapo ndani ya Simba, hawako kwenye hivi vilabu vyetu.
Hao ndo wanaharibu
Hao ndio wanaharibu mambo. Mtu anaweza kaja na tension nzuri na mawazo mazuri na mipango mizuri. Kama yule bwana alivyoainisha uwanja, kununua basi, kuwekeza kwenye timu za vijana, sijui kufanya nini, kutengeneza agency, kujenga ofisi za Simba, sijui pale Msimbazi au sijui eneo lingine watano sehemu nyingine.
kujenga ofisi za Simba sehemu nyingine, eneo
Hayo ni mambo makubwa. Tofauti na Mo aliamua kuwaweka kule ghorofa ngapi kule PSSF sijui NCCF kule.
walihama wakahamia Masaki.
Walihamia Masaki. Sasa zile ofisi zote ziko Under Amo, si ndio Mo alizopeleka kule. Kwa hiyo hayo mambo ni mazuri, lakini huyu mwekezaji mimi simjui, sina historia naye. Kit Supplier sina historia naye. Tutaona jinsi atakavyoingia na jinsi atakavyofanya, kwa sababu ligi inaishia na mambo yataanza. Tutakuja kuona jezi za kisasa, anasema zitatengenezwa Uingereza, si nchi gani, Italy, brand kubwa.
Italia. Brandi kubwa kutoka Italia, lakini wengi wanasema ni brandi ya Kappa ambayo inatengeneza jezi za AS Roma, Borussia Dortmund.
Ndio. Sasa hayo yote ni mafanikio na hayo ndio maendeleo tunayataka. Lakini awe serious. Na wale ambao wenye Simba yao waangalie huyu mtu amekuja na nia gani. Kwa sababu yeye amekuja pale Simba anajua kuna faida.
Kufanya biashara.
Lazima anafanya biashara, anataka kupata faida. Sasa wenzangu mimi waliozoea 10% wasije wakamvuruga. Kwa sababu wako watu wako pale hawana shughuli zote za maana nini na nini. Hiyo tenda. Sasa sijui kwamba hiyo kampuni labda Mo mwenyewe ndo amemtafuta kumleta pale, au kina Mangungu ndo amemtafuta amemleta pale, kwa sababu Mo yule ana kama asilimia zaidi ya 90 pale kwenye uwekezaji wake, lakini uko above, kwa sababu asilimia yake 49, lakini yeye ndio ameonekana ndo ameozi kila kitu, yuko juu.
Iko juu kila kitu, usajili anafanya yeye.
Sasa kila kitu anafanya yeye. Sasa na huyu bwana sijui atasajili au itakuwaje, amesema atasajili. Basi tutaangalia, labda inawezekana labda bwana Mo ameamua kutafuta msajili mwingine na mdhamini mwingine ili aende nao yeye, labda akae pembeni, hatujui.
Mchezaji mmoja kila mwaka.
Sasa hayo yote tutajua huko mbele ya safari. Lakini kama atajenga uwanja utakuwa vizuri, Simba atakuwa na uwanja wao, na mimi nawapongeza. Hivi vilabu vikubwa vikongwe vinatakiwa kuona uwanja. Akitokea mzawa Mtanzania amefanya hivyo, sisi tunashukuru. Kama vile ametokea mzawa Mtanzania kule Engineer Hersi, plani yake kujenga uwanja, japokuwa hela zitatoka kwa mfadhili wetu GSM, naye mzawa vile vile. Hiyo ndio inavyotakiwa. We Fountain Gate wana viwanja, sijui nani wana viwanja. Sisi Yanga na Simba tunakosa viwanja, wana uwanja.
KMC wana uwanja.
Sasa sisi tunakosaje viwanja vya kumiliki watu hata milioni 20,000, 30,000? Hivyo mbona vinawezekana? Basi mimi siwezi kucomment sasa hivi kwa sababu ndo ametangaza ameingia. Siwezi kuona maneno mazuri au mabaya kwake. Mimi nashukuru kama kweli yuko serious, basi wana Simba wamsupport, wasianze kuanza makando makando. Maana wale wenye 10% wale wenye Simba yao wanaweza wakakosa zile 10% zao wakaanza figisu, wakamvuruga. Matokeo yake bakola zikaeka.
Bakora zikaanza kupigana.
Kwa sababu huyu akija watu wameshatoa macho pale. Wanataka wamzoee, wanataka wamjue na wanataka waheshimike wazee. Kuna wazee wale unaona wale wanaopiga kelele mara nyingi. Wale wanataka kuheshimike, wana fungu lao, wana kamati zao za ufundi. Je, huyu bwana atakuwa tayari? Sasa vitu kama hivyo. Kuongoza mpira bwana ni gharama. Kuongoza mpira lazima ukubali karaha, kuongoza mpira ukubali kila kitu, matusi ya kila aina. Kwa hiyo hayo yapo na yeye atarajie. Amekuja kwenye Simba ayatarajie. Kama Mo tajiri mkubwa aliweza kutukanwa, wakamwambia tuachie Simba yetu, sijui nini na nini nini, maneno mengi. Lakini Mo huyu ndo amefikisha Simba mpaka kwenye hatua ya kwenda finali.
Mzee George umewataja hapo wazee. Tunafahamu ndani ya Simba Sports Club, ndani ya Young Africans wote wanaamini wazee. Wazee hawa wa Simba Sports Club na Young Africans, wazee wana nafasi gani ndani ya vilabu hivi viwili?
Wazee unajua hamwezi kuwatupa. Kwa sababu wale ndio yani kwa lugha nyingine wale ndio walioanzisha hiyo klabu. Sasa umri umekwenda, vijana wamechukua nafasi. Na ndio maana sasa hivi kwenye hizi chaguzi za Simba na Yanga ukichagua ukuti wazee wanachaguliwa. Labda Simba tu pale ndio utakuta wamechaguliwa wazee kama Mangungu nini na nini. Lakini umri, Mangungu mzee bwana.
Kwani Mangungu naye mzee?
Mangungu na mimi tunalingana au kanizidi. Unaona? Sasa wale ndio wazee, lakini vijana unaona kama kina engineer, kina Arafati, kwenye timu za Fountain Gate kuna vijana, ukienda kule Azam kuna viongozi vijana, ukienda sijui nani hata huko JKT au timu zingine hizi za vijana ndio wanaongoza sasa hivi mpira.
Vijana.
Sasa wako viklabu kama hivi kongwe wenye vilabu vyao. Mfano kama Yanga, wazee ni muhimu, lazima wawepo, lakini wanapewa heshima yao, au sio? Wanashirikishwa kwenye kwa sababu jambo bila wazee bwana aliendi. Na Simba wazee wapo, kina Kilomoni wale wapo wazee, wapo wale wengine wale wanaopiga piga kelele, maana wale sasa hivi wamekuwa watu wa kupiga wanapiga kina Magoma, Magema sio mziki vile, lakini ni mzee, lakini ndio hivyo, mtoto wa mjini tu yule.
Na mzee Magoma, kina mzee Msumi mwenyekiti wa wazee sasa Young Africans.
Wakina mzee Msumi, wale ni wazee ambao wamepewa heshima yao. Na ukiwa kiongozi ili uendeshe mambo yako lazima wape. Si ajabu wanaweza kawa hawana mchango wote, lakini mawazo tu, busara, ukamwita engineer, bana hiki kuna hiki, tufanye hivi nini na nini, lazima wasikilize. Na pale Simba sijui kama wanapata nafasi hiyo, lakini mimi naona Yanga wazee wanapata nafasi, wana kamati yao, wakiwa na jambo lao wanaenda kumuona engineer, wanaenda kuona management, wanaenda kumuona CEO wao pale, bwana kuna hili tulifanye nini na nini, tunataka kufanya dua, tunataka kufanya tambiko, tunataka kufanya nini, lazima mambo yanakwenda.